Kama nyoka wa shaba ili tuweze kumtazama kule juu. Matatizo yote, matatizo yetu na hali zetu zote zinasuluhishwa kwa kumtazama huyu Yesu. Hakuna mtu mwingine ambaye tunamtazama isipokuwa ni huyu Yesu peke yake. Basi naitwa Alex E. Amani, tuko pamoja nawe ndani ya Tabasamu la Baraka hapa ndani ya CMTV. Basi tupelekane moja kwa moja, lakini kabla ya yote lazima tuagize mbingu zituruhusu kuweza kuendelea na ibada yetu ya siku ya leo. Mungu, tukushukuru kwa wema na fadhili zako, mwanzilishi na tena mkamilishaji. Bwana, umeandaa siku ya leo ili iwe siku kama hii na kusudi lako liweze kufanyika ndani ya siku ya leo. Baba, mapenzi yako yaweze kutimia, na hata kwa watazamaji ambao wanatazama, Mungu ukawabariki pale popote walipo. Najua kwamba Bwana hakuna mwingine aliye kama wewe juu na siku ya leo. Yote ambaye anakuhitaji Mungu kamuonekanie, yote ambaye pale popote amelemewa, Bwana wewe Bwana ukamtembelee katika jina la Yesu. Tunajua kwamba wewe ni Mungu ambaye ahadi zako unazitimiza. Baba, watembelee mmoja kwa mwingine kulingana na hitaji lao Baba, na katika kipindi hiki tunaomba Bwana ukaonekane, kisikuwe tu kipindi cha burudani, ila Bwana yakuwe ni cha kugusa watu wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba takuamini, amen and amen. Karibu sana ndani ya Tabasamu la Baraka, nami Alex E. Amani. Kumbuka kwamba mgeni wetu wa siku ya leo anaitwa Haron Chumba. Haron Chumba tuko naye ndani ya studio siku ya leo, ndiye mgeni wetu ambaye tutakuwa napiga naye gumzo hapa moja kwa moja. Kwa hivyo sitoke mitamboni wakati ambapo tunazidi kupiga gumzo naye hapa muda usiokuwa mrefu, tutakuwa tunapiga naye gumzo hapa muda usiokuwa mrefu. Basi kumbuka kwenye mitandao zetu za kijamii tuko live pale CMTV Facebook page yetu. Pia tu, nambari ambayo iko hapo chini ya runinga ya kwako, basi ndio nambari yangu ya WhatsApp. Unaweza kutuma ujumbe wako pale, nami nitakuwa nikisoma moja kwa nyingine hapa. Yaani nitakaporudi nitasoma jumbe zenu moja kwa nyingine. Kwa hivyo sitoke, nusi banduke hapo, wakati tunapata kibao, wakati namwandaa mgeni wangu aweze kuingia ndani ya studio.
Nina siri naye Yesu.
Kuamka ni kwa aliyelala, kusimama ni kwa aliyeketi. Basi ndani ya CMTV tumeamka kukuletea kipindi ambacho kinajali wote, yaani Tabasamu la Baraka.
Tabasamu, tabasamu, hey, cheka,
Hapa ndipo tunakuletea michakato mbalimbali, mahubiri,
But in church, the word is being released every day. Online, on physical churches, I say, receive the grace.
waimbaji,
Pokaneni Yesu Kinwang'o ngimana. Kanene pokaneni Rabi Kiweyo yama wasigoloya.
matangazo ya biashara ya kwako na matamasha ambayo umetuandalia. Tunahakikisha kwamba tunapeperusha live hapa ndani ya CMTV. Basi usikose kujiunga nami ndani ya Tabasamu la Baraka kutoka siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kutoka mida ya saa 6 hadi mida ya saa 8 mchana. Hapa ndipo nahakikisha kwamba nimekuletea nyimbo za Injili ambazo zinabariki mioyo na pia kuhakikisha kwamba wewe umebarikiwa ndani ya kipindi hiki. Basi jiunge nasi, usikose pia kufuatilia kwenye mitandao za kijamii, Facebook page yetu ya CMTV, Twitter, Instagram na hata pale YouTube, hakikisha kwamba umeweka like. Naitwa Alex E. Amani, ukipenda niite Magufuli, ndio jina la kwangu hapa. Tupatane, usikose.
Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu.
Anakuwa ni full time minister. Kwa hivyo tunataka kuongelea kuhusu huduma na kazi, na ndio maana tuko naye mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Haron Chumba ndani ya studio. Kabla sijasoma jumbe zenu, nataka tu ajitambulishe, seme kwamba anaitwa. Inawezekana kwamba mimi nimetamka hilo jina vibaya, nataka tu mwenyewe ajitambulishe, anaitwa nani. Kisha baadaye tu.
Bwana Yesu asifiwe kwa kila mmoja. Kwa majina yangu naitwa Haron Chumba kutoka Kasarani. Leo tuko na nyinyi hapa kwa kusemezana. Najua kwamba na kila mtu atabarikiwa na Mungu atatubariki sisi wote kupitia mazungumzo.
Wow.
Amen.
Yes, tumefurahi sana Haron Chumba kuweza kufika ndani ya CMTV. Hapa ndiko tunahakikisha kwamba tumepea kila mmoja nafasi ya kuweza kujieleza.
na kuweza kutambua kwamba anafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo mjadala wetu wa siku ya leo ni kwamba kuna watumishi ambao wanafanya kazi na pia wanatumika, lakini kuna wale ambao ni full time minister. Sijui kwako wewe ni uko katikati ya hao wawili, wewe uko kwa upande gani?
Haya, mi side ya kwangu, mimi nafanya kazi ya Mungu, alafu pia niko na kazi kando.
So wewe sio time.
Isipokuwa mimi si full, kwa half.
Wow, labda kwa mtazamaji mwenye uko pale nje, nataka tuweze kuelezea kwamba na wewe uko upande gani? Je, una support mtumishi afanye kazi na aendelee na huduma ama awe katikati ya wale ambao wako full time ministers? Wewe ni nini kilikushawishi kwamba lazima tu ukue ufanye kazi na pia ukuwe mhudumu bado?
Kwa sababu niliona wakati mwingine ukiona ufanya kazi ya Mungu full time, kuna vitu mingi unaweza kosa. Jambo ya kwanza, kama we mtumishi, kuna mahitaji ya kwako, lazima ujiweze kujisimamia. Naona kwa sababu niliamua hivi, kwa sababu naona watumishi wengi sana wanakuwa mzigo juu ya washirika wa kwao.
Yes.
Na mimi nikasema hapana, lazima ukuwe na kitu ya kwako kando na hii kazi ya Mungu, kwa sababu hapo kuna mahitaji ya kwako.
Yes.
Ukiangalia kuna mambo kama ya rent, kuna watoto wako wanafaa aende school fees, na unafaa ukule.
Yes.
Kama unafanya full time kwa ministry, utaweza kuwezeshwa kusimamisha mahitaji ya kwako.
Unakuta kwamba wakati mwingine hawa watu anahakikisha kwamba kila wakati anakupigia simu anataka kutembelea, lakini kuna yule mtu ambaye kanisa imeamua tu akae full time ndio ili hawa wananamulisha. Sijui kwa huyu naweza kumwambiaje kwa pale nje kwenye yako.
Hapo penye yako mimi nataka nimwambie hivi, yeye atafute kitu ya kufanya. Sijakata kufanya kazi ya Mungu ni mzuri, lakini lazima ufanye na hekima. Usifanye tu kazi ya Mungu kwa sababu unafaa ufanye, kwa sababu kuna vitu mingi sana inastahili ujisimamie. Amen.
Amen.
So wakati uko pale nyumbani unaweza weka hata tu biashara kidogo, inaweza simamia mahitaji ya kwako. Kama kule kwa kanisa inaweza shindikana, na wewe kuna kakitu ambao unajiwekea mali. Niko sure na Mungu atakubariki sana.
Wow. Nami nashukuru sana kwa sababu ya kwamba kuna watu ambao wamejitolea kama wewe kufanya kazi, na pia kuna kuta kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wanakuwa wale wa kujaji, kusema kwamba fulani akifanya kazi maybe akiona umeng'ara nafikiria kwamba ni sadaka ulikuwa umepata, akiona umevalia viatu vizuri anafikiria kwamba labda ni sadaka alikuwa amepata. Nilikuwa nataka kuweza kumwelezea jinsi ambavyo mtu anatokea. Unajua kuna mtu anataka kuwa na wivu kwa sababu venye umeng'ara, anakosa kujua wewe ni mtumishi na pia unafanya kazi. Kuna mtu ambaye anaibika ati mshirika asimuone akiwa na anafanya kazi pahali, labda anapika chapati pahali, labda anauza makaa pahali. Kwa sijui kwa mtu aina hiyo naweza kumwambiaje?
Mimi naweza mwambia hivi, hata mimi vile unaniona ninang'ara hivi leo napendeza. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna kazi alinipa kando na hii utumishi.
Yes.
Nikitoka hapa ni kazi hii, kazi ya nyumbani nafanya ndio inafanya ninang'ara hivi. Sijaenda kwa mshirika wangu nikamwambia nataka unipe, ama nikaenda kwa mtu fulani nikambebesha mzigo. Najisimamia. Unaona?
Yes.
Unajua kuna wakati mwingine, wakati hata kanisa bado iko chini sana.
Yeah.
Kuna pasta wengi wanatakanga yani wakule kwa washirika wao. Na hii ni kitu ambayo ni mbaya sana. Juu mshirika maybe ako na shida kwake, either hajakula, hajasomeshea watoto, lakini kila anapata unaona anakuja anapea pasta. Huyu mtu anaenda akilia.
Wanaharibia paka mapasta jina.
Wanaharibia mapasta paka jina.
Yes.
Na mimi nasema leo, we kama uko pale na kuna mtumishi wa Mungu anakuja pale, kila wakati anasema nipe, nipe, nipe. Hapana.
Wow.
Mimi naweza sema hapana. Kwa sababu mtu kumzoesha kumpea hatakuwa na bidii ya kutafuta kazi ama ya kufanya kazi ingine. Ndio that's why mimi na prefer wewe ukwewe ni mtumishi wa Mungu. Please kuwa na kitu ingine kando na utumishi wa Mungu.
Wow.
Amen.
Wow. Yaani nakwambia basi, nakwambia kwamba kwenye mtandao za kijamii tuko pale live.
kwenye Facebook page yetu. Na sijui maoni yako ni yepi pale unatazama, nataka kujua kwamba maoni yako ni yepi katika kipindi hiki siku ya leo. Utaweze kutuambia kwamba we maoni yako ni yepi, kwamba kuna yule ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye ni full time minister na kuna yule ambaye anafanya kazi. Na kawaida watu wameharibiwa jina sana, watumishi wa Mungu wameharibiwa jina sana kwamba ati oh, sadaka ndo wanakula whatever hiyo, lakini nataka kuambia kwamba kuna wale ambao wanafanya kazi zao na wanajilisha wenyewe, wanakula wenyewe. Unajua kwa wakati wa corona ndio watu walijua kwamba pastors wanaweza kujilisha wenyewe. Watu kitambo walikuwa wanafikiria kwamba ni wao wanafanya watu wakule, lakini ni kwamba wakati wa corona wakati ilifika walijua kwamba pastors can survive. Nikisoma jumbe zenu kidogo pale naona pale Pauline Chemtai yuko ndani anasema kwamba good morning. Okay, si good morning jamani. Tayari tushapita good morning, tuko pale mbele. Na mwana pale anaitwa Naomi Waseka anasema kwamba tuned from Kasarani Seasons. Nekesa Njeri anasema kwamba good afternoon, asante sana, barikiwa sana Nekesa Njeri. Njeri, okay, asante sana. Basi nataka tupate tu kopo la maji kidogo, kisha baadaye nikirudi nitarudi na mengi zaidi na mgeni wetu wa siku ya leo, tukipiga gumzo hapa moja kwa moja. Nikisoma jumbe ambazo zimesalia, nitasoma jumbe kila mmoja, kwa hivyo usitoke na usibanduke mitamboni. Sio akitoka pale hewani na Ngaimbene nakwambia kibao kitamu sana ambacho kinatambaa kutambaa. Yaani nakwambia huyu mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta. Akiamua kutoa wimbo anatoa wimbo na ufunuo wa hali ya juu. Basi barikiwa sana popote ulipo. Anaitwa Wilberforce Musyoka. Kumbuka kwamba tuko na mgeni wetu ambaye anaitwa Haron Chumba. Tuko naye hapa, ndiye tunapiga naye gumzo moja kwa moja hapa. Lakini nilikuwa ni kwamba nikirudi nisome jumbe zenu moja kwa nyingine. Namwona pale Ian Tozo anasema kwamba tune in from Kasarani Stadium. Asante sana. SC Favor tuned in, asante. Rahab anasema kwamba tuned from Industrial, asante sana. Ndegwa tune in from Seasons, asante. Dako Munori Irungu tuned in, akiwa tuned in here Lukoil Gas, asante. Deborah Momanyi tuned in from Kasarani, asante sana watu wa Kasarani wako tuned in. Najua kwamba nikifika pale tutajua vile tunafanya. Maureen Yato anasema kwamba tuned in from Kasarani, asante. Judith Masinga tuned in from Kasarani, asante sana. Anderson Aoga anasema kwamba tuned from Kasarani, happy for my sister as I wait for the next speaker, asante sana. Jeremy Cake House anasema kwamba good afternoon, good afternoon to you too, asante sana. Nyambura wa Mwangi, Mama Chebo tuned from Oasis Fashion Light Kasarani, much tuned, asante. Renson Kisambo tuned in from Embakasi. Ruth Wanjiru tuned in from Kasarani. Petri anasema kwamba tuned in from Upper Hill, Mama Dan, asante. Samisaya anasema kwamba Samisaya tuned in from Diani. Nabarikiwa sana, asante. Kanini Sylvia tuned in from Nairobi, asante sana. Nyawira Mwangi tuned in from Kasarani. Kasarani, Kasarani. Namwona pale comedian Mweshi comedian tuned in from Kasarani. John anasema kwamba John Orina watching live from Kasarani. Efa Joy tuned from Kasarani. Kasarani, watu wa Kasarani. Okay, asante sana. Agri Jumba anasema kwamba tuned in from Nairobi Kasarani. Faith Furaha tuned from Ngong, asante. Njeri King, good afternoon, watching from Paipu. Peter Dalila watching from Nairobi, Kasarani Nairobi. Mamake Tifu LG tuned in from Seasons, asante. Lily Ann anasema kwamba tuned Kasarani Seasons. Ndegwa Mash, I thank God for Pastor Haron. You are a blessing to many from Ndegwa. You are your neighbor Ndegwa, your neighbor amekuona pala, asante sana. Faith Makori tuned from Kasarani, waiting to hear from a lovely guy Haron, asante sana. The Athletic Teens watching for Haron Baraka sana, or waiting for Haron, asante. Wekesa Njeri, thank God for Pastor Haron. Pastor Dalila anasema kwa Pastor Haron, we are waiting for you. Baraka tele. Magufuli big up. Pia big up, asante. Bonnie Hills anasema kwamba good job Pastor Haron for winning souls for Christ. Mamake anasema kwamba thank you Magufuli for giving our brother a chance. Naye pia barikiwa sana wa kuwatch. Thank you. Queen Faith Pastor Haron in a building. Asante. The authentic teens. Anasema John Kairi from Seasons. Asante. Dolly Wanja anasema kwamba God bless you Magufuli for giving Haron this chance. God continue using you Haron. You are indeed a blessed. Asante sana. Anderson Oga, wow, anasema kwa I'm Anderson Oga from Kasarani, happy seeing my younger brother Chumba. Asante. Efa Joy anasema kwamba God bless you. Petty Dan anasema during tuning on Mama Dan show iko sawa. Na mwana F anasema kwamba thank you Magufuli for bringing in Pastor Haron. Wanamwona pale Ruth Wanjiru, God, good job son. Pastor Haron, keep touching God's people's lives. Asante sana. Wekesa Njeri, I agree with you Pastor Haron. Wa Nyawira anasema kwamba thank you Magufuli for inviting Haron. Asante. Kennedy Way anasema kwamba Pastor Haron tangaza Injili. Asante Magufuli kwa kualika Pastor Haron, naye pia abarikiwa sana palopote ulipo. Faith anasema kwamba encouraging words from Pastor Haron, our hardworking man of God. We will support you from Kasarani season. Victor anasema kwamba inspiring Pastor Haron. Asante. Patrick Githinji, thank you Magufuli for hosting Haron, listening from Kasarani. Asante sana. Naomi Waseke, Pastor Haron Chumba, very humble and hardworking. Asante. Anderson anasema kwamba Magufuli tell the man of God, hongera sana. Amesema nikwambie kwamba hongera. Anasema kwamba I have been to his shop. He is a hardworking young man. Asante sana. Wekesa Haron is very hardworking. Chin Edu anasema Magufuli, thank you bro for giving this man a chance. Nakuaminia kaka, naye pia nakuaminia popote ulipo. Diana anasema kwamba pastor should assist their needy members, not draining them. Good job. Wekesa anasema I agree with Haron, pastor should not depend on people from the church to provide. They need to also have side hustles. Asante sana. Rahab anasema kwamba I agree with you Haron. Aisha anasema kwamba Haron, you are a hard working God fearing man. Keep it up. Asante sana. Ndegwa, thank you Magufuli for hosting this man of God. He is a very good example to us. David Njihia, Haron, continue, continue, continue. God bless you. Asante. Aisha anasema good job Haron. Aisha anasema watching from Thika Road. Asante. Faith anasema kwamba Faith Furaha, thank you Magufuli for inviting Pastor Haron. Much love bro. Asante. Anamwona pale anaitwa Faith anasema kwamba very true pastor. Watching from JKL. Anasema huyu anaitwa Muiruri John. Mweshi comedian tune in from Kasarani. Asante Evelyn Eve Masia. Asante Magufuli kwa kumpa our bro nafasi. Asante sana. Na pale Charity Guru anasema watching from Kasarani. Good job bro. Paul Mwangize anasema kwamba pamoja. Alafu hapa Nyambura wa Mwangi, Mama Chep from Oasis Fashion Light Kasarani. I know Haron, my neighbor, a very humble, hard working man. Hawa watu wamekusifia sana. Hawa watu wamekusifia sana. Basi nataka tu kuweza kujua kwamba wakati unafanya kazi, wewe umesema kwamba wewe ndio unafanya kazi na huduma, kisha baadaye unakuta kwamba unafanya kazi, unapata muda saa ngapi wa kuweza kusoma Biblia, kuweza kumeditate? Unajua mwingine anasema kwamba lazima nikuwe uweponi ndo niweze kupata ufunuo wa kesho. Sasa wewe unapataje ufunuo wa kesho wakati uko busy pia pale?
Jambo ya kwanza, wewe kunalingana na foundation uko naye na Mungu, mnaitana aje?
Yes.
Kwa sababu ufunuo unaweza kusoma kitabu kutoka mwanzo mpaka mwisho, huwezi shika kitu. Mi naweza sema hivi, mi wakati mi nakaanga hapo kazini, ufunuo yenyewe ukuja, unasikia kitu nakwambia, hey, leo si ukasoma mahali fulani, unaenda unapitia mahali fulani, unapata kitu mpya.
Yes.
Yaani wakati unakaa tu kila wakati unapata kitu mpya.
Yeah.
Wakati unatembea hata kwa barabara ukifanya vitu zako, either hata hauko karibu hata na Biblia, lakini ukifika mbele kitu inakuingia, mtu wangu leo unaniwachilia.
Mhm. Mhm.
Unaenda tena unapata revelation usiku na mchana.
Mhm.
Si lazima ukae na Biblia karibu. Wakati unatembea wewe na Mungu mnashikana aje?
Mhm.
Hiyo ndio foundation.
Mhm.
Ukuje vile unasimama na Mungu wako, Mungu ndio yeye ukufunulia.
Mhm.
Soma hii, pitia mahali fulani, na kupita hii utapata mtu anaumia mali, saidia yeye.
Mhm.
Mwingine anakuja, unaona huyu yenyewe anahitaji neno tu asaidiwe.
Mhm. Mhm.
Juu kwa sababu ukasema unatoa pesa itamsaidia.
Mhm.
Mpe kitu ile, akienda ataisha na kukumbuka.
Mhm.
Nilipitia mahali fulani na roho yangu ilikuwa inavunjika.
Fulani akanisaidia.
Fulani akanipea mambo mawili mzuri ya Mungu na mimi nikapona roho yangu.
Mhm. Yes. Mhm.
Unaona, inakuwa jambo mzuri sana.
Yes.
Biblia inakuwa karibu kwe karibu sana na Mungu, naye Mungu aweze kukufunulia zaidi na sana na sana.
Mhm. Mhm.
Juu kwa sababu kila wakati unaweza pata maybe natoka naenda kwa customer, unasikia roho inakuwa mgumu kidogo, hivyo kuna kitu Mungu anakuambia mbele.
Mhm.
Unarudi tena unakaa chini unajifikiria, anakuambia ndio upitie Psalms 62 verse 2 inasema nini? Unasikia vile anasema.
Mhm.
Unasonga tena, unasikia hapo mbele anakuambia soma Psalms 24 verse 4, unasikia vile inasema, una feel kitu.
Mhm. Mhm.
Hata ukienda kule unajua hujaenda kuwa peke yako, kwa sababu Mungu already ashafanya nini?
Mhm.
Ashakuongoza.
Mhm.
Amen.
Amen.
So kila jambo mimi nataka kusema ni kukaribisha Mungu karibu sana na wewe, kwa sababu yeye ndiye Baba, yeye ndiye Mwana, yeye ndiye Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm. Wow. Umesema kwamba kuna wale ambao kila wakati wanatembea na kile kitu kwamba Bwana asifiwe sana. Kila wakati ako ndani ya kiroho. Sijui wewe kila wakati uko ndani ya kiroho vile wale wengine wako kila wakati unamkuta kwa akimsalimia kwa rima shaka, akirudi pande unasikia rima yande. Yaani kila kitu kwake ni kiroho, kiko kiroho. Hata sijui kama pia wakazi pia uko that kiroho ama kiroho ni wakati ambapo uko tu na Mungu peke yake.
Kiroho mimi nakwanga kiroho kila wakati, kwa sababu ukienda pale kwa shop yangu ni gospel tu nishindanga kisambaa hapo mali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukupita gospel, ukurudi gospel. Sasa pia gospel inakujenga pia kiroho.
Mhm.
Ukitembea unaona uko peke yako, uko na God.
Yes.
Kwa sababu ukienda huko unapikwa injili, ukienda kule hata kama mtu anakasirisha, kurudi hapo kwako kazi, hapo kwangu kazini, unasikia roho inajifunguka.
Wow. Mm. Mm. Mm.
Unasikia uko sawa, unatembea, unaelewa?
Yes. Unajisikia kwamba kuna roho. Maana wakati mwingi nikipita pale wako na kuna karedio na huwa nakasia kanaimba imba pale. Kwamba unajua kuna watu ambao wakiwa upande wa kikazi hawataki watu wajue kwamba ameokoka. Kwa sababu ile kazi hataki ajulikane kwamba ni mtu ambaye anakwanga ameokoka pande ile. Kwa hiyo ni vipi unakuwa proud mpaka unaweka muziki wa injili hapo unasema kwamba mimi sitaki kujua na lazima wajue kwamba nimeokoka. Mimi ni mtumishi.
Kuko hivi.
Mhm.
Unajua wakati kuna siku nilikaa hapa kwangu kazini,
Mhm.
nikaona Mungu, kuna kitu Mungu alinieleza.
Mhm.
Juu kwa sababu mimi before hiyo gospel nilikuwa mtu wa reggae sana.
Mm.
Nilikuwa nasikiza reggae sana.
Mm.
Mungu akaniambia si njia kwake.
Mm.
Nikafika mahali nikaanza kuakiza gospel tu. Wakati naakiza gospel kuna kitu mimi najengwa.
Mhm.
Lakini hiyo gospel hata kama inaendelea, hata saizi najua inaendelea, nilipigwa vita sana na hiyo gospel.
Mm.
Nilipigwa sana vita, lakini Mungu na yeye alisimama na mimi.
Eh.
Kuna watu wapendi Mungu, wacha niseme hivyo, na usinichukie kwa sababu mimi nakusema kuna watu wapendi Mungu.
Wow. Eh. Mm-mm.
Mungu ni vizuri upende Mungu, naye Mungu naye atakupenda.
Mm. Mhm.
Ule anapisha mlango, ule ndio Mungu atafungulia.
Mhm.
Haya, so gospel iko hapa kwangu. Hiyo gospel Mungu, kuna kitu Mungu alinieleza, ndio maana nataka ikae ikiendelea, continue usiku na mchana.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna siku niliamka asubuhi na mapema, kuna kijana fulani, sitasema jina, kuna kijana fulani akapita hapa kwangu mbio, na huyo kijana nilikuwa ninamjua.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikasema sasa huyo kijana, kitu kama 3 years ago, huyo kijana anaweza saidiwa aje?
Mm.
Nikasikia kitu inaniambia huyu mtu haiko peke yake.
Mhm.
Nikasema tafanya aje huyu mtu asaidike?
Akaenda mbio ya kwanza bila viatu, akarudi ako na madamu mingi. Nikasema, Mungu, naomba tu kanionyeshe neema tu, naomba tu kanipee neema nikaweza kujua mtu wako anahangaika nini. Kufika hapa kwangu akaanza kuniambia anachomeka. Nikamuuliza, unachomeka kwa nini? Akaniambia anachomeka tu, anaona Yesu anashuka anamchoma. Mimi nikasema, kama Yesu anakuchoma kulingana dhambi zako, kuna mali unakosea kidogo, kuna mali unapotea njia. Nikasungumuza na kijana, nikaona enyewe haiko peke yake. Nikakuta wako wawili watatu. Nikaongea na kijana kwa imani, nikamwombea huyu kijana. After muda huyu kijana akakuja akapona. Alikuwa ashashika na hizo vitu, sijui nasemanga roho za mababu, za nyanya, vitu kama hizo, za kina kuka.
Za kinaguka.
Kwa sababu unaona vitu zile anaongea, unajua ikifika mahali mtu atoe nguo, ujue mtu haiko peke yake. We thank God. Huyu kijana niliongea naye nikamwombea, kijana akapona, nikashukuru sana Mungu.
Wow.
Mwingine naye ni neighbor tu, alikuja hapa kwangu siku ya manane saa 6 nikifunga kazi. Mzee alikuja akalia machozi. Hiyo machozi ilinikuza sana. Nikasema hii kuna ile mtu unaweza vumilia, hii siwezi vumilia. Akaniambia, kijana, najua siku moja Mungu atakutumia unifungue. Ninaishi kwa kukunywa pombe, kukunywa sigara, kwenda na wanawake, ai, huyu unaenda na huyu, unaenda na huyu, unaenda na huyu, nimeshindwa. Naweza fanya aje? Nikamwambia hapana, kwa Mungu mlango haijaifungwa. Uko ready? Akasema mimi niko ready, nataka Mungu abadilishe maisha yangu. Hapa tu kwangu kazini, nikamwambia piga tu makoti pale. Piga makoti hapo saa 6 usiku, nikamwombea kama 30 minutes, nikamwombea, nikaombea, nikakataa hizo laana, laana za ulevi, laana za kuhuyu, tunasemanga hiyo kutembea tembea na wanawake wengi, tunasemanga aje?
Laana ya usherati.
Usherati. Ukifanya unapata mtu kama unaweza kuwa anapata pesa ikai kwa mfuko inaenda. Sasa wakati mimi nilimwongelesha nikamwombea, after wiki moja nikaona maisha yake inabadilika, nikasema haleluya, Mungu anasikia maombi. So hapa kwangu kusikia hiyo gospel inalia usiku na mchana, iko na sababu yake.
Wow.
Iko na sababu.
Kwa sababu umejitangaza rasmi.
Usikuje ukaipinga. Hata sorry to say that.
Usikuje ukapinga kazi ya Mungu.
You have my neighbor Sarah. Sarah alikuwa bibi wa nani?
Mwongeleshe kupitia ile kamera.
Sarah alikuwa bibi wa nani? Abraham. Sarah, nakumulika. Sarah ataka kusikia gospel hapo kwangu. Sijui what happened. Sarah, nini ilianguka kwako? Nakuomba please. Najua hata ushafika kazini. Wacha injili ya Bwana iendelee.
Amen.
Si lazima mimi nikuwa hapo. Lakini hiyo gospel kwa sababu ya hapo kwangu na highway. Hata leo asubuhi kuna wimbo fulani kwa nasikiza. Mtu anapita tu hapa anaokota kitu moja moja akipita. Anaokota kitu moja moja akipita. Na mimi najua akiokota hivyo kuna kitu anajenga katika ndani yake.
Wow. Naona mida zetu pia zinasonga sana. Naona pale Faith Furaha anasema kwamba I'm so happy to see my brother here Aki. Jehovah, I give you all the glory. Amen. Naona pale Peter Robbins anasema kwamba niko locked. Asante sana. Wacha tupate kopo la maji kisha baadaye nikirudi tutakuwa na mtumishi atakuwa anatuambia social media handles zake kisha tukimalizia malizia pale pamoja na kibwagizo. Basi ndani ya kipindi cha Tabasamu la Baraka nami Alex E. Amani. Tabasamu la Baraka, na kisha kwamba umepata tabasamu pale popote ulipokuwa, uko kazini, kama uko gari, uko wapi, pale popote ambapo unatazama kipindi hiki, natumai ya kwamba uko na tabasamu la baraka kulingana na jinsi ambavyo mambo haya yanakwenda. Nataka tu tuweze kumalizia malizia hapa na mtumishi wa Mungu ili tuweze kwenda katika session nyingine. Nataka tu pale kwa ile madhabahu ulikuwa umeguzia kidogo, nakupatia inaitwaje, ni dakika tu moja ili uweze kutuelezea kiundani vizuri kwa watumishi wa Mungu ambao wako ndani ya kanisa lakini bado wako ndani ya ile madhabahu bado.
Haya, nilikuwa nataka kusema hivi. Wakati mnakuwa full time Watu wanakuja pale kwa madhabahu, unapata watu wengi wanapoteza kazi, watu wengi wana kitu ya kufanya kwa sababu wanashindwa kwa madhabahu. Mi naona si vyema, kwa sababu hata ukiangalia Mungu Baba, Mungu wetu mwenyewe, ye aliweza kufanya kazi kwa siku 6 na siku ya mwisho akapumzika, ndikakuwa siku yake ya kupumzika na kusoma Biblia yake na kufanya vitu zake. Mi na prefer hivi, we mshirika ambao unanisikia,
Angalishe kwa ile kamera, usiangalie ile kamera.
Yes. We mshirika ambao unanisikia, wacha kukimbia kwa madhabahu kila wakati. Tafuta kazi ya kufanya. Hivyo ndo mnafanya tunakuwa maskini. Na kile tunapata kidogo tunapelekea mchungaji, tunapata sisi bado tuko na shida. So inaweza kuwa vyema sana ikiwezekana, enda kwa kanisa ile siku ile Mungu alipumzika. Hii siku zingine kuwa na muda yako mzuri ya kufanya kazi, na Mungu atakubariki kwa sababu yeye anabariki kazi ya Mikono yako.
mikono yako. Mikono yako lazima ibarikiwe. Basi nataka tuweze kuambia kwamba unapatikanaje kwenye mitandao za kijamii, labda kule Facebook, YouTube, unapatikana wapi?
Kwa YouTube naitwa Haron Chumba. Ukinisearch utanipata. Na pia Facebook naitwa Haron Chumba.
Wow. Asante. Tunashukuru sana kuweza kufika ndani ya CMTV. Tungetamani sana kuendelea na ibada hii, magumzo haya, tuzidi kuchambua zaidi na zaidi, lakini kwa sababu ya mida zetu zinakataa, inabidi kwamba tukomee hapo kidogo na mgeni wetu wa siku ya leo. Lakini ni kwa sasa tuna mgeni, lakini nikirudi narudi na kibwagizo hapa ndani ya CMTV. Basi usitoke na kuja na kibwagizo. Basi imewadia sasa wakati wa kibwagizo chetu cha siku ya leo. Basi ni hili. Ni kweli wasamehe waliokudharau na ukushusha na hata ukuzomea ili uweze kuanguka wakuone ukiunalia kila wakati. Lakini usije ukawakaribisha tena ndani ya maisha yako, maana wengi hawarudi kwa kuwa wamejutia kile walichokifanya, ila wanarudi kuja kukamilisha kilichokufanya usimame. Basi kuwa makini sana na yeyote ambaye anakuja ndani ya maisha yako, kwani si kila mtu akuamini. Hata ndugu yako akuzaliwa usije ukamwamini. Naitwa Alex E. Amani, ukipenda niite Magufuli, ndio jina la kwangu hapa. Tupatane siku ya Jumatano hapa ndani ya CMTV kwenye kipindi kikubwa Tabasamu la Baraka.